Mashamba ya wakulima katika eneo la Afrika Mashariki. Hivi sasa kampuni moja nchini inasema ina suluhisho la kuwabadilisha wadudu hao kuwa faida.
Wakulima katika shamba hili la chai nchini Kenya wanajitahidi kulinda mazao yao kutoka kwenye makundi ya nzige wenye njaa, lakini wakati kiza kinapoingia na wadudu hao wakiwa wameshiba vizuri na wamechoka, wakulima wanapambana na nzige hao.
So once they roost, we are mobilized.
Kwa hivyo mara tu wanapotua, tunazihamasisha jamii zinazozunguka maeneo hayo kuwalinda mara moja, kwa sababu wakati huo ni mwafaka kuvuna nzige hao kwa pamoja. Ni wakati wa usiku ambapo wamelala, wanakuwa na nguvu kidogo ya kutembea na pia ni wavivu sana.
Natalina Lopeyok ni ofisa anayehusika na aina ya wadudu kama nzige katika kaunti ya Turkana nchini Kenya. Yeye pamoja na wakulima wa eneo hilo hufuatilia makundi ya nzige wakati wa mchana ili waweze kuwakamata inapofika usiku. Kwa baadhi ya wavunaji wa nzige, huo unakuwa wakati wa kupata majibu kwa kile nzige walichofanya majira ya mchana.
Sasa hawa wadudu walikuja huku area yetu, na venye walikuja wengi sana, tukaona wameanza kutuhangaisha sana, wanakula chakula zetu zenye tumepanda, wanaharibu kila kitu sana. Mimi nikaona wacha hata mimi niwahangaishe.
Mkulima aliyegeuka kuwa mvunaji wa nzige, Paris Githinjia, aliona hii ni njia ya kujipatia fedha za kutosha kwa ajili ya kuilisha familia yake kupitia uuzaji wake wa nzige kwa senti 50 kwa kilo. Laura Stamford alianzisha kile kijulikanacho Bug Picture, kampuni inayotoa suluhisho la shida ya nzige katika pembe ya Afrika. Anasema hapo Februari pekee watu 25 hadi 30 walivuna tani 2.5 za nzige.
If you look at what this means, if you could scale it.
Kama ukiangalia hii inamaanisha nini? Kama una kipimo, sio kwamba huu mradi hauna maana. Mradi huu una uwezo wa kuwa kitu kikubwa kabisa ikiwa tungeweza kuangalia uhamasishaji mkubwa na kuchukua faida ya hili, kwa sababu haya makundi hayatoweki. Ni bora sana katika ufugaji.
Kampuni ya The Bug Picture hukausha na kuwasaga nzige kabla ya kuwapeleka katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta, ambako huchanganywa na chakula kingine cha wanyama na kuwafanyia utafiti kama chanzo bora cha chakula. Makundi yanaweza kutembea kadri wawezavyo hadi kilomita 150 kwa siku, na Afrika Mashariki ipo katikati ya mlipuko mbaya sana wa nzige kwa miaka 70. Wakulima wa eneo hilo wanasema.